Kuzichambua ripoti zetu mbalimbali. Jeshi la Afrika Kusini limesema leo linapeleka wanajeshi katika mji wa kibiashara wa Johannesburg na mkoa wa KwaZulu Natal ili kukabiliana na ghasia zilizoibuka kufuatia kifungo cha rais wa zamani Jacob Zuma. Wakati huo huo, mahakama ya katiba inaendelea kusikiliza kesi ya rufaa ya kupinga kifungo cha Zuma. Zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Ghasia zimeendelea kuripotiwa nchini Afrika ya Kusini wakati mahakama ikisikiliza pingamizi lililowasilishwa na upande wa Jacob Zuma dhidi ya kifungo cha jela. Tangazo juu ya hilo linatarajiwa kutolewa baadaye. Polisi ya Afrika Kusini imesema watu 6 wameuawa na wengine 219 wamekamatwa. Kwa mujibu wa polisi, watu 4 waliuliwa katika jimbo la Gauteng na wawili kwenye jimbo la KwaZulu Natal. Msemaji wa polisi Kanali Brenda Muridili amesema vifo hivyo vimetokana na ghasia na tayari uchunguzi unaendeshwa. Taarifa ya polisi imesema matukio na gharama ya uharibifu wa mali yatatolewa baadaye. Polisi ya Afrika ya Kusini imeonya kuwa mtu yeyote atakayetumia mitandao ya kijamii katika kuchochea ghasia atakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Korti ya Katiba ya Afrika Kusini ilianza kusikiliza kesi ya rufaa ya Zuma hii leo Jumatatu. Dali Mpofu, wakili wa Zuma, amewaambia majaji 9 miongoni mwa 11 wa korti kuu kwamba hukumu iliyotolewa dhidi ya mteja wake ilikuwa na makosa. Amesema Zuma alihukumiwa kimakosa na hakutendewa haki katika upunguzaji wa hukumu. Lakini Jaji Steven Majiedt alijibu akisema kuwa Zuma alihukumiwa kwa makosa ya kutoheshimu koti. Kitovu cha ghasia hizo ni jimbo alikotokea Zuma la KwaZulu Natal. Kabla ya tangazo hilo la jeshi, vikosi vilionekana kwenye barabara za Pietermaritzburg, mji mkuu wa jimbo hilo, baada ya duka kuu kuchoma moto hii leo Jumatatu. Benki, maduka na vituo vya kuuza mafuta vilifungwa katika mji huo. Duka mojawapo liliporwa pia hii leo mjini Durban, na polisi walifyatua risasi ili kuwatawanya waandamanaji asubuhi ya leo kwenye mji wa Eshowe karibu na makazi ya Zuma ya Nkandla. Licha ya kashfa zinazomkabili Zuma mwenye umri wa miaka 79 bado ni maarufu miongoni mwa Waafrika ya Kusini walio masikini. Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 Jumanne wiki iliyopita baada ya kudharau mara kadhaa wito wa mahakama wa kumtaka afike mbele ya tume maalum inayochunguza tuhuma za rushwa zinazomwandama.
Na sasa basi, baada ya kusikia hali halisi ya mambo yalivyo Afrika Kusini katika ripoti hiyo ya Salehe Mwanamilongo, kifungo hiki cha Jacob Zuma kinamaanisha nini kwa utawala wa kisheria nchini humo? Swali hili nimemuuliza mchambuzi wa siasa za Afrika Kusini Nixon Katembo, na alikuwa na haya ya kusema.
Kifungo hiki kimeonyesha kwamba utawala wa sheria unaheshimika hapa nchini Afrika Kusini, na maana kwamba mfumo wa sheria unafuatiliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Lakini swala ni je, wanasiasa wanakubalia hilo? Ndio maana kumetokea yanayotokea na yanayoshuhudiwa hapa nchini Afrika Kusini, haswa katika swala la maandamano kule kutaka rais huyo wa zamani aachiliwe bila kuzingatia kwamba mchakato mzima ulikuwa swala la kisheria.
Hapo hapo katika maandamano, Julius Malema muda mfupi uliopita ameandika katika ukurasa wa Twitter, yeye anasema majeshi hawastahili kukabiliana na waandamanaji barabarani na kwamba barabarani si mahali kwao, na sasa anawataka waandamanaji wajitokeze. Unaizungumziaje kauli hii? Malema ana hoja hapa, sio?
Malema anaweza kuwa na hoja, lakini kumbuka hili ni swala la kisiasa ambalo limechukua pia tuseme hili ni swala la kisheria ambalo limechukua mkondo wa kisiasa. Kwanza kuna mpasuko ndani ya chama tawala cha African National Congress kati ya wale wanamuunga mkono rais wa zamani Jacob Zuma na wale wanaomuunga mkono rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Upande wa kisiasa na upinzani, kwa Malema angeona msambaratiko wa chama tawala cha African National Congress na kushindwa kabisa kudhibiti madaraka na hivi kumpatia basi yeye na chama chake cha Economic Freedom Fighter uungwaji mkono. Kwa hivyo kutoa kauli hiyo si jambo geni na si la kushangaza. Mwenyewe amekuwa akisema kwamba ipo siku moja raia wa Afrika Kusini wataandamana nchi hii na kuathiri uchumi kutokana na sera mbaya za kiuchumi hapa nchini Afrika Kusini.
Na sasa hayo yote yanaendelea wakati kesi ya kupinga kifungo hicho Imeanza kusikilizwa. Unafikiri kuna nafasi ya Zuma kuweza kukipindua kifungo hiki?
Kwa kweli hakuna nafasi ya kuweza kupindua kifungo hiki kwa sababu mahakama iliyotoa kifungo hiki ni mahakama ya kikatiba na mahakama yenye wajibu wa kuweza kufafanua zaidi sheria za Afrika Kusini. Pengine kitakachofanyika mahakamani ni kuweza kupunguza muda atakaomaliza jela.
Na Bwana Katembo, ni sahihi kusema kwamba kifungo hiki cha Jacob Zuma ni ishara ndogo tu ya yale yatakayomkuta kuhusiana na kesi zaidi hizo zinazomkabili?
Kesi nyingine ambazo zinamkabili ni za rushwa, ambaye mwenyewe anadaiwa kuhusika moja kwa moja, na hivi basi kesi hizo zikiendeshwa kwa mujibu wa sheria na kutolewa ushahidi wa kutosha kwa kweli kwamba amehusika, basi huenda akafungwa kwa mara nyingine tena, na hilo ni jambo ambalo si la kuepukika ikiwa mfumo wa sheria utafuatiliwa.
Nixon Katembo huyo mchambuzi wa siasa za Afrika Kusini.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tukisalia barani Afrika ni kwamba wataalam na watafiti wa masuala ya afya nchini Tanzania wamesema hatua ya taifa hilo la Afrika Mashariki kuendelea na utaratibu wake wa awali wa kutoa taarifa juu ya ugonjwa wa korona kutalisaidia kuweza kupata chanjo itakayoweza kukabiliana na maradhi hayo ambayo yameendelea kugharimu maisha na uchumi wa dunia. Hawa Bihoga ametuandalia taarifa ifuatayo akiwa Dar es Salaam.
Ni kama utasema taifa hili la Afrika Mashariki ilichukua mkondo wa peke yake katika kukabiliana na maradhi hayo, hasa katika awamu ya pili ya mlipuko wa virusi vya korona. Ilifunga milango ya taarifa za idadi ya wagonjwa na kulegeza matamko ya kuhimiza watu kujikinga na baadaye kutangaza Tanzania ipo huru dhidi ya COVID-19, wakati bado majirani wakiendelea kukabiliana ili kuokoa maisha watu wake. Wimbi la tatu limeifanya taifa hilo kuungana na dunia katika kutokomeza janga hilo ambalo limegharimu maisha ya watu takribani milioni 4.03 huku zaidi ya watu milioni 187 wakiendelea kuugua ulimwenguni kote. Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii nchini Tanzania, Dr. Dorothy Gwajima amesema hadi sasa wamerekodi visa 408 huku kati yao 284 wakiwa katika mashine za oksijeni, sawa na robo tatu ya wagonjwa wote waliofikishwa katika vituo vya matibabu.
Na wengine wameshakuwa wamethibitishwa na vimelea, wameshatoka kwenye kuatilia mashaka. Kwa hiyo wanachoweza kusema kwamba kama tunasema wagonjwa tuliokuwa nao kwenye vituo vyetu vyote tarehe 8 408 Tanzania nzima, hao ni tunaowajua, wanaojiuguza majumbani hatujui.
Itakumbukwa kwamba Aprili mwaka uliopita Tanzania ilinakili hadharani visa 480 vya korona na kisha kukaa kimya, hatua ambayo miito iliendelea kusikika ikitaka serikali kueleza hali ya janga hilo licha ya watu kutumia mitandao ya kijamii kuonyesha hali halisi. Dr. Elisha Osati, rais mstaafu wa chama cha madaktari nchini, ambaye alikuwa mstari wa mbele kupigania maslahi ya wataalamu wa afya waliojitosa kuhudumia wagonjwa wa COVID-19, anasema serikali kutoa taarifa za wagonjwa kutalisaidia taifa kuweza kuingia katika mpango wa dunia wa chanjo na hivyo kuweza kukabiliana na ugonjwa huo ipasavyo.
Ni mojawapo ya ushawishi kwa serikali, lakini pia hata kwa mashirika kama WHO kusaidia pia kuweza kupush walau hata kuweza kupatikana kwa chanjo.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na mseto wa mawazo, wengi wakisema kuendelea kutolewa kwa takwimu kutasaidia kuongeza hofu miongoni mwa wananchi, hivyo ni vyema serikali ikazitumia takwimu hizo katika kukabiliana na janga, huku wengine wakisisitiza takwimu ziendane na hali halisi iliyopo hapa nchini hivi sasa, ikiwemo idadi ya vifo. Mara kadhaa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza hadharani kwamba taifa lake limedhamiria kuungana na dunia katika kupambana na janga la korona na hata kuonyesha nia ya uhitaji wa chanjo ili itolewe kwa hiari. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Tukitoka Tanzania tuangazie mengine sasa, ambapo kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amezitaka nchi za ulimwengu zichukue hatua kabambe za kushughulikia maovu ya utumwa, ukoloni na ubaguzi wa rangi, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia. Kamishna huyo Michelle Bachelet ametoa wito huo katika ripoti aliyoiwasilisha kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Zainab Aziz anatupa taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amewasilisha ripoti juu ya mfumo wa ubaguzi wa rangi na kukiukwa haki za binadamu za Waafrika na watu wenye asili ya Afrika.
Katika ripoti yake, Bibi Bachelet hususan alirejelea kifo cha Mmarekani mweusi George Floyd na mauaji ya watu weusi kwa ujumla nchini Marekani. Ripoti ya Bibi Bachelet iliyowasilishwa kwenye kikao cha 47 cha Baraza la Haki za Binadamu ina shabaha ya kujenga mwendelezo wa kuimarisha uchunguzi wa masaibu ya ubaguzi wa rangi dhidi ya watu weusi duniani kote. Michelle Bachelet ameliambia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kwamba utafiti uliofanywa haukubainisha mfano wa hata nchi moja iliyochunguza kwa ukamilifu iliyofanya mnamo miaka iliyopita na jinsi maisha ya watu weusi yalivyoathirika.